Naitwa Method Bakuza, ni diwani wa kata ya Mayondwe. Sasa tangia tarehe 4 mwezi wa 5 mpaka hii leo nyumba zimeshachomwa nyumba 12. Siku nyingine nyumba 3, siku nyingine nyumba 2, nyumba zote zachomwa mchana. Kisa hatujui, chanzo hatujui, sababu hatujui. Tumeshafanya mikutano mitatu kwenye kitongoji. Udhibiti wa hili swala ni wananchi wenyewe wa kwenye hiki kijiji, lakini kwa sababu limeendelea kuwa halipati suluhisho, ngazi ya wilaya imeshaingilia na tunasubiri maelekezo ya kina, kitu gani ambacho kitaongeza nguvu kwenye ulinzi ambao unatolewa na wananchi wa kitongoji hichi.
Majina mimi naitwa Juvenali Anatoli. Hatujui linalotokea kwa sababu tunaona matukio tayari ya maisha tokea. Tangu nyuma tulikuwa tunajua kwamba ni mtu anayeunguza manyumba. Lakini kwa kwenda mbele tukaona uchomaji wa moto unabadilika, unaanza kutua juu ya mapaa. Wengine walikuwa wanasikia kama inaunguruma, kama mungurumo fulani kama ya ndege hivi. Kinatua kina ka, halafu moto unawaka. Unaanza juu na kushuka. Ilikuwa kwa kaka huyu, unaona mikono ilivyoungua. Tukazimazima ukakataa. Ukakaa hapo tu, watu wakakuja, wakaja, wakaanza kutuangalia kwa matatizo hayo. Kesho yake nilikuwa nabisha sana. Ananiambia hiki kitu huenda kinatengenezwa fulani, huenda ni muujiza. Bado tunaomba kwenye mabishano kwenye jirani yetu hapo likalipuka limoto. Na wenyewe wapo wamekaa. Na sisi mule tulikuwemo kwa kakaangu tumekaa, wanawake ndani na sisi wanaume nje. Kwa kweli tuliona kama moto hivi kanakuja, basi moto ukalipuka.